Back man.
14 Desemba 14, leo ni siku ya ujasiriamali endelevu duniani.
Endelevu.
Sio tu ujasiriamali, bali ni ujasiriamali endelevu.
Ndio. Endelevu.
Wanasema sustainable development.
Entrepreneurship.
Sasa hapo sasa.
Come again, come again.
Kwa nini siku hii imewekwa na tunatakiwa kujifunza nini kutokana na siku hii ya kimataifa? Basi tunaungana hapa na profesa mshiriki katika eneo la kalenda, alafu baadaye tutaungana na mtaalamu wetu atakayetujuza kinagaubaga. Karibu sana Elesia.
Ujasiriamali ni neno pana sana, ingawa mara nyingi linatumika kumaanisha uwezo wa mtu kuanzisha na kuendesha biashara yake. Ujasiriamali ni uwezo wa kuwaza na kutenda kimkakati unaomfanya mtu kubuni, kuanzisha, kuboresha na kuongeza thamani ya biashara au kazi. Kwa ufupi, ujasiriamali ni uwezo wa kugeuza changamoto mbalimbali zilizopo katika jamii yetu kuwa fursa. Kumbuka, tunaishi katika jamii zenye matatizo na changamoto nyingi ambazo zinahitaji utatuzi. Leo ikiwa ni Desemba 14, dunia kwa pamoja inaadhimisha siku ya ujasiriamali endelevu. Hii ikimaanisha biashara zinazozingatia mazingira na jamii, kwani ujasiriamali endelevu imekuwa ni sehemu muhimu ya hali ya uchumi wa dunia katika miaka ya hivi karibuni. Kwa kuzingatia zaidi kile ambacho ni kizuri kwa sayari, kwa watu na kwa muundo wa kifedha wa siku zijazo. Maadhimisho ya siku hii ilianza mwaka 2021 na siku hii ya ujasiriamali endelevu inalenga kukuza ufahamu wa umuhimu kwamba ujasiriamali wote unapaswa kuwa endelevu kwa mlengo wa kuzingatia mambo ya mazingira, kijamii na kiuchumi. Siku hii ilianzishwa wakati shirika lisilo la faida la Entrepreneurs Without Borders lilipoadhimisha kumbukumbu ya miaka yake 5 tangu kuanzishwa, na siku hiyo ikaanza kuadhimishwa kila mwaka tangu hapo. Na ilipofika mwaka 2022, siku ya ujasiriamali endelevu ikawa tukio la kimataifa kwa mataifa mbalimbali yakiadhimisha ulimwenguni kote. Siku ya ujasiriamali endelevu inafanya kazi kuwakumbusha watu binafsi na wafanyabiashara kwamba jinsi wanavyofanya kazi ulimwenguni ni muhimu. Kuanzia bidhaa wanazouza, kununua hadi huduma wanazotoa na kupokea. Kwani wafanyabiashara wanahimizwa kuwekeza zaidi kwenye utoaji huduma zao na sio zaidi kwenye kutafuta pesa tu. Kwani kwa kufanya hivyo kutaboresha utoaji huduma na bidhaa bora zaidi na kuongeza ukuaji wa biashara ndani na hata nje ya mipaka yao. Kwani wateja walio wengi wanapenda bidhaa na huduma zilizo bora. Kwenye kuadhimisha siku hii, wewe uliye mjasiriamali kwa muda mrefu unaweza kumwelimisha yule mjasiriamali anayeanza namna bora ya kufanya biashara yake na kuleta manufaa katika jamii yake na kwake pia, kwa kunufaisha taifa lake kwa mapato na hata kunufaisha wateja wake kwa bidhaa na huduma iliyo bora. Hii ni kalenda ya leo, nami Elesia Haule.
Shukran sana Elesia Haule kwa kutujuza hayo katika kalenda ya leo, na moja kwa moja tunaungana na Amos Nyanda. Huyu ni mshauri mwelekezi na mtaalamu wa mauzo, yani kwa kimombo consultant and sales expert. Kwa asubuhi ya leo, Amos Nyanda, habari za asubuhi?
Habari nzuri kabisa bwana David. Sijui habari za hapo studio.
Habari za hapa studio ni salama na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Moja kwa moja tuangalie siku hii ya ujasiriamali endelevu duniani. Kuna maanishwa nini hapa panaposemwa ujasiriamali endelevu? Kwa sababu tumekuwa tukisikia neno ujasiriamali mara kadhaa.
Okay. Labda kabla hapo tungeanzia kwanza kwenye neno ujasiriamali ina maana gani?
Karibu.
Okay.
Ndio.
Ujasiriamali ni utatuzi wa matatizo ya watu. Unajua watu wengi wanachanganya sana kati ya mjasiriamali na mfanyabiashara. Hawa ni watu wawili tofauti kabisa. Mjasiriamali na mfanyabiashara ni watu wawili tofauti. Mjasiriamali yeye ni mbunifu na mwanzilishi wa solution fulani katika jamii ambayo inatatua changamoto fulani katika jamii. Okay? Lakini mfanyabiashara yeye anaanzia pale alikoishia mjasiriamali, afu yeye anaenda mbele ili kutengeneza faida. Kwa hiyo nia Au lengo kuu la mjasiriamali huwa sio pesa. Okay? Lengo lake la kwanza huwa ni kusolve matatizo ya watu ambao anawalenga kwenye jamii fulani. Sasa tunaposema ujasiriamali endelevu tunamaanisha muda. Unajua iko hivi. Tafiti zinasema hivi.
Amos, hapo kwa sababu umegusia dhana ya ujasiriamali na ukasema mjasiriamali anaanzia pahala anafikia pahala na mfanyabiashara anaanzia alikoishia mjasiriamali, tufahamu kuna aina za wajasiriamali?
Yes. Yes, ipo na ila ziko aina mbili. Mjasiriamali wa kwanza anaitwa product centric. Nitaelezea maana yake ni nini. Alafu mjasiriamali wa pili anaitwa customer centric. Labda nianze huyu wa kwanza anaitwa product centric. Product centric ni yule mjasiriamali ambaye yeye focus yake kubwa ni kutengeneza au kuunda bidhaa fulani kwa ajili ya kuuza. Huyu ni mjasiriamali wa kwanza. Mjasiriamali wa pili anaitwa customer centric. Yeye huwa anaangalia jamii au kundi fulani la watu lina changamoto gani, alafu anawatengenezea solution ya hiyo changamoto yenye anawauzia. Kwa hiyo wako hawa wawili. Sasa kwa bahati mbaya ni kwamba mjasiriamali ambaye anafanikiwa zaidi sokoni ni huyu wa pili ambao anaitwa customer centric, kwa sababu yeye analeta kitu ambacho watu wanakitaka. Unajua iko hivi, watu huwa hawanunui vitu wanavyovihitaji, wanunua vitu wanavyovitaka. Kuna tofauti kati ya kutaka kitu na kuhitaji kitu. Watu hulipia pesa vitu ambavyo wanavitaka, sio wanavyovihitaji. Okay? Na ujasiriamali lengo lake kubwa exactly huwa sio kutengeneza pesa. Pesa huwa inakuja tu kama zawadi, lakini lengo kuu la mjasiriamali huwa ni kusolve changamoto fulani. Ndio maana kitu cha kwanza mjasiriamali ambacho huwa anaangalia kabla hajafanya chochote huwa ni soko lenye kiu, au tunasema a hungry crowd, yani soko lenye kiu. Atengeneze bidhaa ambayo tayari ina soko la watu wenye kiu ya kununua hiyo bidhaa ama huduma ambayo anataka kutengeneza. Kwa hiyo hapo hapo ndipo kuna kuja utofauti. Kwa hiyo na tafiti zinasema almost 90% ya biashara huwa zinafeli ndani ya miaka 3 ya kwanza. Sasa tunapozungumzia ujasiriamali endelevu, maana yake tunaangalia at least biashara ambazo zinadumu kuanzia muongo mmoja, yani kuanzia miaka 10 kwenda mbele. Sasa kwa bahati mbaya ni kwamba kufungua biashara huwa ni rahisi sana, yani kufungua ni rahisi, lakini kubaki sokoni ndio shida ilipo. Na wajasiriamali wengi kwa bahati mbaya huwa wanashindwa kuendeleza biashara kwa sababu ya sababu ambazo nitakuja kukuelezea baadaye mbele kidogo. Lakini tunapozungumzia ujasiriamali endelevu tunamaanisha muda wa hiyo biashara kudumu sokoni au muda wa hiyo biashara kuendelea kutatua changamoto za walengwa sokoni au katika jamii fulani. Kwa hiyo tutajua exactly ni kwa nini biashara nyingine zinadumu na zingine zinafeli. Lakini sababu kubwa namba moja ambayo inafanya hicho kitu ni kwamba hakuna biashara inayofeli sokoni, ila anayefeli ni mwenye biashara.
Na Amos, hapo tuambie sasa dhana ya katika ujasiriamali na vitu kama hivyo, na tunaona sasa hivi watu wengi wapo wanaibuka wakijinasibu kwamba ni wajasiriamali ama kwa vile wanavyofanya ama na wanavyoendesha biashara zao. Dhana ya uelewa wa dhana ya ujasiriamali endelevu ipoje kwa wajasiriamali ambao unakutana nao, unaoonana nao, mnaoshauriana? Ikoje hii dhana ya ujasiriamali endelevu? Uelewa wake upoje?
Okay, ni swali zuri Mr. David. Mimi kwa bahati nzuri sana nimekuwa nikikaa na wajasiriamali wengi sana, wakubwa na wadogo, makampuni na wale ambao ndio bado wanaanza. Wengi nilikuwa nikiwafundisha exactly jinsi ya kufanya biashara. Kiukweli uelewa bado ni mdogo, kwa sababu wajasiriamali wengi bado wanasukumwa kuanzisha biashara na wanasukumwa na faida, sio changamoto za wateja ama watu wanaowalenga. Unajua iko hivi, kwenye biashara ukisukumwa na faida, uwezekano wa kufeli ndani ya mwaka mmoja ni mkubwa sana. Lakini ukisukumwa na kutatua changamoto na kuona maisha ya watu unawalenga yana improve ama yanakuwa bora zaidi, ni ngumu sana mtu kukata tamaa na pia kufeli, kwa sababu utaenda kuvumbua njia mbalimbali siku hadi siku, kwa sababu yani ili kudumu kwenye biashara exactly unataka uwe na lengo zaidi ya fedha. Sasa wengi wanashindwa kusustain kwa sababu wanaingia wakiwa na lengo moja, kutengeneza faida. Sasa ukiwa na lengo la kutengeneza faida, maana yake sasa huwezi kudumu sokoni kwa sababu kuna muda unafika pesa haionekani kwenye biashara. Sio kama nielewa. Yaani inabaki sasa passion ndio inabaki pale.
Kama passion yako ilikuwa ni kuwasaidia wale unaowalenga kusolve changamoto zao, maana yake utaendelea kubaki. Lakini kama ilikuwa ni faida, maana yake utafunga biashara. Sasa wengi wanaingia kwa mkumbo kwamba okay, kwa sababu nimeona rafiki yangu anafanya biashara hii na mimi nifanye. Tunafanya biashara kwa kuiga kwamba fulani anafanya na mimi nataka nifanye, lakini kiuhalisia watu wengi hawana zile chembe chembe za ujasiriamali. Wengi wana chembe chembe za ufanyabiashara. Ndio maana wengi wanaodumu mpaka miaka 10 ni wale wakiwa na maarifa sahihi, wakiwa na taarifa sahihi kuhusu kile ambacho wanakifanya. Yes.
Ndio, na sasa katika hali kama hiyo tunaona vikwazo vipo na wengine tunaona wanaweza kupambana na kutoboa, wanafikisha miaka 10 wakiwa wanafanya ujasiriamali au zaidi ya muongo mmoja. Kipi sasa ni kikwazo mama, kwamba hiki kikitatuliwa na wajasiriamali wengi ama wakifahamu arobaini wa hiki kikwazo ama vikwazo hivi, ni wanaweza kuogelea katika dhana ya ujasiriamali endelevu na wakafanikiwa ama wakawa makampuni makubwa ama tukaona biashara katika dhana ya ujasiriamali zikistawi?
Okay. Swali zuri David. Iko hivi, tofauti kubwa zaidi iliyopo kati ya wajasiriamali wanaofanikiwa na wasiofanikiwa ni moja tu, ni taarifa. Ni taarifa. Unajua biashara sio kuuza bidhaa ama huduma kama jinsi watu wengi wanavyodhani. Biashara ni taarifa. Ndio maana unaona wafanyabiashara wengi waliofanikiwa au wajasiriamali wengi waliofanikiwa na waliodumu zaidi wana sifa moja inayofanana. Wengi wanatafuta taarifa kwa udi na uvumba. Lakini wajasiriamali wengi ambao wapo sokoni kwa sasa hivi, kuwauliza sasa kwa Watanzania, sio kwa nia mbaya, ila kwa Watanzania wengi hatuna utamaduni wa kuwekeza kwenye maarifa. Okay? Tunaamini kwamba mtu akinunua kitabu chenye maarifa ama akinunua program fulani ama akimlipa expert fulani amconsult, anaamini kwamba labda hela anapoteza. Lakini kumbe bila kujua kwamba unapowekeza kwa ajili ya kupata taarifa mpya ni una invest. Umeona? Kwa hiyo dhana ya kutafuta taarifa kwa wajasiriamali wengi katika nchi zetu hizi za Kiafrika bado ni kidogo, bado ni finyu, na ndio sababu kubwa zaidi ambayo inafanya watu wengi wanafeli. Kwa sababu kuna muda unafika biashara.
Amos, nikukatisha hapo.
Yes.
Unamaanisha nini unaposema taarifa? Kwa sababu mjasiriamali anaweza kaona najua wapi kinapatikana bidhaa, najua labda soko langu liko wapi, najua msimu high season, low season, yani msimu wa mauzo juu na chini. Sasa anahitaji taarifa gani nyingine au unamaanisha nini?
Safi sana. Swali zuri. Iko hivi Mr. David. Pesa zako au pesa kwenye biashara huwa hazipo kwenye bidhaa ama huduma unayoiuza hata siku moja. Okay? Pesa kwenye biashara huwa zipo kwenye uwezo wa mwenye biashara au mwenye bidhaa kuuza hiyo bidhaa aliyonayo. Pesa zote kwenye biashara zinatengenezwa kutokana na uwezo wa mwenye biashara kuiuza bidhaa yake. Sasa wajasiriamali wengi sana hawana uwezo ama ujuzi wa kuuza. Wengi wanaonesha bidhaa ama huduma. Unajua kuna tofauti kubwa sana kati ya kuuza kitu na kukionesha. Sasa wengi wanaonesha tu, hauzi. Ukienda kununua kitu na kuonesha tu, lakini huku sio kuuza. Watu huwa hawanunui bidhaa kama jinsi zilivyo. Wananunua kile ambacho bidhaa inaenda kufanya kwao, kwa hao watu unawalenga au hiyo jamii unaoilenga. Sasa jinsi ya kuniambia kwamba hii bidhaa kwangu itanisaidia nini, hapo ndiko shida ilipo. Wengi huwa wanauza bidhaa, watu wanunui bidhaa, wananunua utatuzi wa changamoto zao. Sasa taarifa huwa zinaingia hapa. Wajasiriamali wengi huwa wanaweka nguvu kubwa kwenye bidhaa zao. Wao wanawapuuza watu ambao wanawauzia. Ukweli ni kwamba bidhaa haiwezi kujiuza hata siku moja, kwa sababu Mr. David, wewe mwenyewe jiulize kwamba okay, kuna maduka matatu yamefunguliwa hapa yanauza kitu kile kile. Okay? Ni kipi kinanifanya mimi niende nikanunue duka A nisiingie duka B? Na kama mnauza kitu ambacho kinafanana kabisa. Utakuja kwenye point moja. Utaenda kununua kwa muuzaji ambao unahisi kabisa huyu mtu nikienda kununua kwake nitapata zaidi ya bidhaa naenda kununua. Kwa hiyo watu kwa asilimia kubwa huwa hununua mwenye bidhaa, sio bidhaa anayoiuza. Na huyu mwenye bidhaa pia ili anunulike lazima awe na uwezo wa kujiuza na kuuza bidhaa yake. Kwa sababu ili mtu anunue bidhaa lazima kwanza ajue kwanza bidhaa yako inaenda kumsaidia kusolve changamoto yake. Cha pili, lazima ajue huyu mtu anayemuuzia ni mtu sahihi kwa ajili ya kumsaidia.
Asante Amos, na utupe sasa ushauri wa jumla kwa sababu muda nao sio rafiki na mambo ni mazuri haya ambayo naelezea.
Yes.
Karibu.
Okay. Mimi ushauri wa haraka haraka ambao ni ukiufuata exactly unaweza kuvusha kwenda hatua moja kwenda nyingine ni kwamba jifunze jinsi ya kuuza. Okay? Mauzo kwenye biashara ni kama damu kwenye mwili wa mwanadamu.
Okay? Bila kuwa na cash flow nzuri kwenye biashara yako, always utafunga biashara. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, jifunze exactly jinsi ya kuuza. Sababu pesa hazipo kwenye bidhaa ama huduma yako, haijalishi ni nzuri kiasi gani. Pesa zipo kwenye uwezo wako wa kuuza hiyo bidhaa kwa walengwa. Huo ndio ushauri ambao nitakuwa kwako.
Asante Amos kwa ushauri wako huo asubuhi hii ya leo.
Asante sana Mr. David.
Tunakutakia kila la heri wa sabai hapo Kimara. Huyu ni Amos Nyanda, mshauri mwelekezi na mtaalamu wa mauzo, kama ambavyo tumezungumza naye tukiangalia siku ya ujasiriamali endelevu duniani.